السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Leo tunasoma Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas hii imeshuka Maka, ina aya 4. Ni sura ya 112 kwa mpangilio wa mashaf. Sababu za kushuka hii sura zimeelezwa nyingi, lakini kutokana na mazingira kama tunavyofahamu, sura hii ilishuka kuja kujibu kauli, mila, dini na ibada za watu wa makabila tofauti tofauti kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu azza wa jalla, qul huwa Allahu ahad, ila akhiri sura. Kauli ya Allah kwenye aya hizi nne kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sura. Qala Dhahaku, mwanawachuoni Dhahak, wa Qatada na Qatada, wa Muqatil na Muqatil, wamesema, wameisemea sura hii sababu ya kushuka kwake ni kwamba jaa nasum min alyahudi ila nabii sallallahu alayhi wasallama, walikuja jamaa wa Kiyahudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema, sif lana rabbaka, hebu tupe wasifu wa Mola wako, tusifie Mola wako. Fa inna Allaha, kwa sababu Allah tunavyofahamu sisi, anzala na'tahu fi Taurati, ametuteremshia sifa zake kwenye kitabu chetu cha Taurati. Mayahudi hawa. Sasa wewe hasa unadai utume, na utume unatoka mbinguni kwa Mola Muumba, na sisi hatuamini kuwa wewe ni mtume. Sasa hebu tusifie huyo Mungu aliyekutuma, Mungu gani? Kitu kama hichi. Nimetangulia kusema ni wakati wa changamoto. Kaja mtume kapingwa, na kila waliompinga walikuwa wana hoja na sababu zao. Hawa watu wa kitabu si kwamba hawamjui, wanamjua vizuri, na si kwamba hawakuwa wakiyaelewa aliyokuwa anayahubiri, walikuwa wanayajua, lakini hawakutaka kumfuata kwa sababu ya kulinda hadhi yao. Walihisi heshima ya utume ni kwao tu Banu Israili. Sasa ikawekwa kwenye taifa jingine la Waarabu, wao kujidhalilisha kwa Waarabu hawakuwa tayari. Hiyo ndo sababu yao Mayahudi wakamkataa. Na kuna Manasara Wakristo. Wakristo nao hawakuwa wanawafikiana na Mayahudi katika baadhi ya mambo ya kiitikadi na ibada, na walikuwa wanaona kitabu chao cha Injili wanachokiamini kimekuja baada ya Taurati. Kwa hiyo Taurati imekwisha hadhi yake, huu ni wakati wa Injili sasa. Na walikuwa wanaona kama atakuja mtume ambaye wana uhakika atakuja, angelitoka kwao. Kwa hiyo na Wakristo hawakuwa tayari kumfuata huyu mtume, pamoja na kwamba alichokihubiri walikuwa wanakifahamu. Kulikuwa kuna natapo la washirikina wenye kuabudu masanamu.
Na wao wanasema hii ndo mila na dini walioirithi kutoka kwa wazee wao. Hawakuwa tayari kwenda kwenye Uyahudi wala hawakuwa tayari kwenda kwenye Ukristo, na hawakuwa tayari pia kumkubali huyu mtume aliyekuja kwao. Kwa hiyo kulikuwa kuna dini nyingi. Kwa hiyo kukawa na msigano baina ya kundi hili na hili, tafrani ikawa, hawa wanadai hivi, hawa wanadai hivi. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo, na huyu mtume alikuja wakati watu walipingana naye sana kwa sababu ya kulinda walivyovizoea. Kwa hiyo hapa kisa cha kwanza kinasimuliwa kwamba ni Mayahudi walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalu, wakasema, sif lana rabbaka, ewe Muhammad, hebu tupe wasifu wa Mola wako aliyekutuma weye mpaka ukajitangaza kuwa ni mtume. Fa inna Allaha anzala na'tahu fi taurati, kwa sababu Allah tunayemjua sisi, Mola wa ulimwengu, kashusha sifa zake kwenye Taurati. Hebu tupe hizo sifa tuangalie zinafanana na tunazozijua au zitatofautiana. Ni challenge kwa watu. Fa akhbirna, hebu tupe habari au tujulishe, min ayi shay'in huwa, Mola wako kaumbika kwa kitu gani, kwa material gani? Wa min ayi jinsin huwa, na ni wa jinsi gani? Tupe jinsi ya Mungu wako. Amin dhahabin hu am nuhasin am fidda, Mungu wako weye katengenezeka kwa madini ya dhahabu au madini ya shaba au madini ya fedha? Tufahamishe. Wa hal yaakulu wa yashrabu, na jengine, je, Mungu wako anakula chakula na anakunywa kinywaji? Wa mimman waritha dunya, na jengine utufahamishe Mungu wako kairithi hii dunia au kaurithi huu ulimwengu kutoka kwa nani? Maana inawezekana kabla ya huyu Mungu aliyekutuma wewe, ulimwengu ulikuwa una mmiliki mwingine. Sasa huyu wako wewe karithi huu ulimwengu kwa nani? Waman yuwarithuha, na yeye akiondoka huyu Mungu wako akiondoka yeye atarithiwa na nani? Ni masuala ya ajabu ajabu, masuala tata wamemuuliza. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi sura, kabla ya mtume kujibu chochote kwenye maswali ya kisafihi kama haya, Allah akateremsha sura hii iwe ni jawabu kwa maswali yao yote. Akateremsha Allah hii sura iwe ni jawabu kwa maswali yao yote. Wa hiya nisbatullahi khassa, sura hii ni nisba ya Allah maksusi kwa Allah, inamsifia Allah, wasifu wake alivyo ndo yuko hivyo. Pia amesimulia sahaba Ubay ibn Ka'bi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna almushrikina qalu. Ubay sasa anasimulia kisa kilichojiri baina ya Mtume na watu wake Makureshi, washirikina. Washirikina nao walikusanyana wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia, qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, washirikina walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unsub lana rabbaka, hebu tupe nasabu ya Mola wako. Mola wako anatokana tokana na nini? Fa anzala Allahu ta'ala, Allah kwa kuwajibu kabla ya mtume wake kusema chochote akateremsha sura hii, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Hivi visa viwili vimeorodheshwa vingi, lakini vinaakisi mazingira yalivyokuwa na mentality ya watu wakati ule. Walikuwa wametopea kwenye mambo yao, ibada zao walizorithi kwa wazee wao, ambayo mazingira hayo umekuja Uislamu, kapewa huyu mtume kitabu ajirekebishe yaliyokuwa yanawatofautisha watu, awaweke kwenye njia moja iliyonyoka, kama ilivyosimuliwa katika sura Ali Imrani. Allah amesema kumwambia mtume wake, qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Qul ya ahlal kitabi, waambie enyi watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, hebu njoni tushirikiane, tujumuike kuishi na kulifanyia kazi tamko litakalotufanya sisi na nyinyi tuwe sawasawa, tamko ambalo litatuweka sisi sawa, nyinyi na sisi tuwe ni kitu kimoja, tuwe tunafanana. Tukilishika tamko hilo, alla naabuda illa Allah wala nushirika bihi shay'a, jukumu letu litakuwa tusimuabudu yoyote hapa ulimwenguni ila Allah. Ni tamko la shahada hilo, la ilaha illa Allah, alla naabuda illa Allah, hatutapaswa kumwabudu yoyote hapa duniani ila Allah. Wala nushirika bihi shay'a, wala hatutapaswa kumshirikisha Allah na Mungu mwingine katika miungu mnayoitakidi kuwa ni miungu. Wala yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min duni llahi, sikuacha kuabudia tu vitu vingine, hata sisi wanadamu hatutakiwi kuabudiana wenyewe kwa wenyewe, kwamba kuwe kuna kundi la watu linaendeshwa kwa mawazo ya watu wengine. Tusifanyane si wenyewe kwa wenyewe waungu. Hiyo ndo tauhidi. Sote tutajisikia, tutajihisi, tutajifahamu ni viumbe na tumfahamu muumba wetu. Kwa hiyo viumbe wamuabudie muumba, ndo tamko lenyewe. Fa in tawallau, kama watakataa utakapowaagiza hivi, faqul, waambie, ishhadu annana minal muslimin, shuhudieni kwamba sisi kwa huyo Allah mnayemkataa ndiko tulikojisalimisha sisi. Ugomvi naye hatuwezi, tumejisalimisha kwa Mola wa kweli. Kwa hiyo jawabu kwa ufupi kwenye hizi aya nne ambazo ni fupi fupi, ikaja qul huwa Allahu ahad, waambie ewe Mtume, huyo Allah aliyenituma mimi na ninayewahubiria wenzangu tumuabudie peke yake, ahadun, ni mmoja aliyepweke, ni mmoja pekee, yani ndo yeye tu. Allahu, huyu Allah as-Samadu, ndiye anayetegemewa ulimwenguni na viumbe wote, viumbe wa aina zote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana nasabu ya kuendea juu wala hana nasabu ya kushuka chini. Nasabu ya kuendea juu ni kwamba ana wazee. Kwa hiyo yeye sasa hivi kamiliki hii dunia baada ya kurithi kwa wazee wake, na anayerithi inategemewa kwamba na yeye arithiwe. Kwa hiyo atakuwa ana mwisho wake, naye atachoka, atoweke, kizazi chake kishike madaraka ya uungu kimrithi. Wakaambiwa hizi zote ni sifa za udhaifu, na Allah hana udhaifu huo. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, hana wazee, hana watoto, yeye yuko mwenyewe tu hivyo hivyo peke yake. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah hana chochote katika huu ulimwengu kinachofanana naye. Msije mkasema yuko kama hivi, Allah yuko kama nuru.
kwa sababu ndivyo alivyosema Allahu nuru samawati wal ardi, mtakuwa mmekosea. Allah yuko kama sisi alivyotuumba sisi, katuumba kwa mfano wake. Kama kuna watu wana itikadi hiyo, mtakuwa mmekosea, mkamfananisha na yeye, ana kichwa, miguu, mikono, ana macho, ndo maana akasema anaona na anasikia. Mtakuwa mmekosea. Hafanani na chochote katika vilivyopo ulimwenguni. Vilivyopo ulimwenguni kaviumba, yeye ndiye muumba. Kwa hiyo hafanani na chochote katika viumbe. Qul, sema, ni kama zile sura tulizotangulia kusoma jana. Hii ni amri, lakini ni wahai, ndo Qur'ani yenyewe hupaswi hata kuiondosha hiyo amri, ukasema kwa sababu sina ninayemuamrisha basi nitasoma kuanzia huwallahu ahad. Hapana. Qul huwallahu ahad, sema huyo Allah ni mmoja aliye peke. Kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha, Qur'ani iko kwenye lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ni lugha yenye utajiri wa maneno. Kila neno linalotumika mahala, ukiliondosha hapo lilipowekwa ukaweka neno jingine kwa itikadi tu kwamba lina maana moja, itakuwa umekosea, kwa sababu kila neno lililowekwa pahala hilo ndo linastahiki likae hapo. Ukiliondoa ukaliweka jingine, utaharibu maana, utapotosha. Kwa hiyo ukisema wahidun, maana yake ni mmoja. Unaweza kusema huwa Allahu wahidun, huyo Allah ni mmoja. Kwa Kiswahili itakuja na maana ile ile, lakini ushapotosha, kwa sababu ukisema wahidun ni tofauti na ahad. Kama nilivyotoa mfano wa alhamdu na maneno mengine yanayo maana kwenye Kiswahili ile ile ya kwamba ni sifa. Kwa hiyo ukisema rajulun wahidun, mtu mmoja, itakuwa ina maana ni mtu mmoja, lakini wengine wako watu vile vile. Anayemaanishwa ni huyu mmoja, lakini wengine wapo, si ndo maana yake? Lakini hili neno halikubali kutumika vyovyote zaidi ya kwa Allah peke yake, kwa sababu neno ahad, hichi kitu ndo hichi hichi, hakuna chengine popote zama zozote, yani ndo hichi hichi tu. Kwa hiyo yeye Allah ndo yeye tu peke yake. Ukisema Allahu wahidun, ushakuwa una maana ya kwamba wako wengi, lakini tunayemkusudia sisi ni mmoja katika hao wengi. Lakini ahad maana yake ndo peke yake, ndo yeye tu, hakuna mwingine kama yeye. Qul huwa Allahu ahadun, sema huyo Allah ni mmoja pekee, ndo yeye tu. Allahu, Allah as-Samad, ndiye mwenye kutegemewa na viumbe vyote. Mimea ili iwepo na miti mikubwa pia inategemea huduma zake. Allah ndo anayehuisha, anayestawisha ulimwengu wa miti na mimea. Sisi watu tunafanya starehe zetu, mke na mume, mkasikia mmeruzukiwa, bibi anajisikia kabeba ujauzito. Kazi hiyo wala hamuifanyi nyinyi mume na mke, mkatengeneza mtoto tumboni. Kwa hiyo ulimwengu wenu nyinyi binadamu pia mengi mnamtegemea Allah. Mkilima mnamtegemea yeye, maana mkishafukia mbegu kwenye udongo mnaondoka mnarudi majumbani. Pale mlipoweka mbegu kuna kazi inafanyika saa 24 za usiku na mchana, wala hamna juhudi yoyote mnaofanya kutengeneza mizizi, majani, ustawi wa ule mmea au mti, anafanya yeye. Wanyama wala hawategemei kulishwa na nyinyi, lakini hakuna anayelala njaa. Kila mmoja kagawiwa riziki yake, wanaishi kwa furaha kwenye maisha yao. Majini nao hivyo hivyo kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo ulimwengu na viumbe vyake vilivyoko mbinguni, kuanzia mbingu zenyewe na hivyo viumbe vinavyoishi mbinguni vinamtegemea Allah. Na ardhi yenyewe Na viumbe vinavyoishi ardhini vinamtegemea Allah. Yeye ndo As-Samad, sustainer, anayehudumia viumbe wake wote. Kwa hiyo viumbe vyote kabisa vinamtegemea Muumba. Ndio maana anadai aabudiwe peke yake na ana haki ya kudai hivyo. Allahu Samad, Allah ndiye mwenye kutegemewa na viumbe wake wote. Lam yalid, hakuzaa. Kwa sababu kama hili suala tuloambiwa wameuliza Mayahudi, huu ulimwengu anaousimamia, anaotangaza aabudiwe yeye peke yake, kaurithi kwa nani? Hajaurithi, haukuwepo. Kuwepo kwa ulimwengu huu yeye ndo aliyeuvumbua kutoka kusikojulikana. Haukuwa na kitu baada ya kuuvumbua. Kila mnachokiona, mnachokijua na msichokijua ni kazi yake yeye, kafanya, kaweka hivyo vitu, na alivyoviweka yeye ndo anayeviendesha, anayevihudumia, vinamtegemea. Lam yalid, hakuzaa, hana wazee kwamba anachomiliki sasa karithi kwa wazee wake. Lam yalid, hakuzaa kwamba ana watoto inategemewa atakapochoka au akizeeka au akifa watoto wake warithi kazi zake. Lam yalid, hakuzaa, na hana tabia hiyo, hana sifa hiyo, hazai. Walam yulad, wala hakuzaliwa kwamba ana wazee, yeye ndo karithi alivyonavyo kwa wazee wake. Hakuzaliwa, yeye yuko mwenyewe tu. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na hakuna kwa Allah kinachofanana naye chochote. Watu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuuliza sahaba mwenzao Abu Bakari Siddiqi radhiallahu anhu, ambaye yeye kaitwa As-Siddiqu kwa sababu alikuwa imani yake ni kubwa, anasadiki kila ambacho watu wengine kinawapa kigugumizi, wanajiuliza maswali. Yeye alikuwa mwepesi wa kuamini, anasema hicho ni sawa. Kila anachokisikia kwa Mtume yeye anahakikisha ni kweli, ni sawa. Kwa hiyo kuna watu walimuuliza, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arifta rabbaka, Mola wako umemfahamu fahamuje? Maana wengine wamempinga kwa miaka karibu 20, wanapinga uwepo wa Allah. Wengine baada ya matukio fulani yaliyojiri kwa huyu mtume walikuwa washasilimu mwanzo, lakini yalitokea matukio yakawaritadisha, wakasema kumbe huyu jamaa anatuburuza tu, si mkweli, wakaritadi. Kama tukio la Isra na Miraji na matukio mengine yametokea, watu yakawapa mashaka na ukweli wa maneno ya mtume. Lakini Abubakar Siddiqi kila kitu kasadikisha. Watu wakamuuliza, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arifta rabbaka, umemfahamu fahamu vipi Mola wako? Imani yako kwake ni kubwa, umetushinda wengi. Akawajibu, ariftu rabbi bi rabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa sababu ya kuwepo Mola wangu. Kilichopo ndo kinachofahamika, kisichokuwepo hakifahamiki. Mungu yupo, ndo maana ninamfahamu. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, na kama sikuwepo Mola wangu nisingemfahamu, lakini namfahamu kwa sababu yupo. Maneno mafupi lakini yanajitosheleza. Bima arifta rabbaka, umemfahamu vipi Mola wako? Akawajibu, ariftu rabbi birabbi walaula rabbi ma ariftu rabbi, nimemfahamu Mola wangu kwa sababu ya kuwepo kwake Mola wangu. Kama sikuwepo kwake Mola wangu nisingelimfahamu. Akaongeza maneno akasema, alajuzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho. Hakuna kiumbe aliyemuona kwa macho kwamba kaja mahala fulani, Watu walikuwepo wakamuona yuko hivi na hivi. Sio kila kisichokuwepo ndo hakipo, sio kila kisichoonekana ndo hakipo. Yupo Allah, ndo maana tunamjua. Al-ajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho ndo kumuona kwenyewe. Walbahthu fi dhati llahi ishrakun, na kufanya utafiti ukajituma ukajitia kazini kutafuta wasifu, physical appearance ya Allah yukoje, huu ni ushirikina, utapotea, huwezi kumpata alivyo. Kasema yupo kwa sababu alichokifanya kinaonekanwa. Nimemfahamu Mola wangu kwa kuwepo kwake. Kuwepo kwake ni aliyoyafanya yanaonekana. Mojawapo wewe mwenyewe binadamu, jitizame ulikotoka mpaka hapo ulipo sasa hivi, hatua baada ya hatua uliopiga, hiyo ni kazi kaifanya Allah, kukutengeneza, kukuhudumia na mambo mengine. Tangu alipokuumbia moyo tumboni kwa mama yako ukaanza kufanya kazi, uko hai kwa sababu haujasita. Na siku ukisita kufanya kazi, we unaitwa marehemu. Kwa hiyo bado anakuhudumia. Ulikuwa peke yako, umepata watoto, unaitwa baba fulani, unaitwa mama fulani. Watoto si kwa ujuzi wako unawatengeneza tumboni kwa mama yao. Allah ndo anafanya hiyo kazi kwa binadamu nyie, wanyama, wadudu na vitu vingine. Anaumba kila siku. Kwa hiyo yanayofanyika juu ya ulimwengu, kwa mwenye kutafakari lazima ajue yuko mfanyaji, hayajifanyi yenyewe. Kwa ufupi, yote yanayojiri ulimwenguni yupo mfanyaji, hayajifanyi yenyewe. Kwa hiyo usiitie pambani ukasema Mungu hakuna, Mungu hakuna. Hoja yako ukasema kaonekanwa wapi? Mbona hajaja? Hajafanya mkutano wa hadhara. Usiitie pambani, angalia vilivyofanywa, utamfahamu mfanyaji na utauona uwezo wake kwa kupitia alichokifanya, kazi zake. Ndivyo alivyojibu Abubakar. Ariftu rabbi bi rabbi, nimemfahamu Mola wangu kwa kuwepo kwake Allah. Allah yupo, kazi zake zinaonekanwa. Walaula rabbi, na kama sikuwepo Mola wangu, maariftu rabbi, nisingemfahamu mimi Mola wangu, lakini namfahamu fika alivyo kwa kuangalia anachokifanya. Alajzu anil idraki idrakun, kushindwa kwetu kumuona kwa macho ndo kumuona kwenyewe. Yani itoshe kumuona hivi alivyotaka tumuone, tumjue hivi alivyotaka tumjue, itoshe. Walbahthu fi dhati llahi, kujituma kufanya bahthi, utafiti, kutafuta kwa akili yako, ujiridhishe, ujikinaishe, kumjua dhati yake yukoje, kakaa vipi. Ishrakun, huu ni ushirikina. Utashirikisha tu, maana utampa yeye mushabaha, kafanana na hichi, kakaa kama hivi, kaelekea huku, akikaa hapa sehemu nyingine anakuwa hayupo, anahama, anakwenda na akarudi, na vielelezo ukatoa kwa mujibu wa aya na hadithi, utakosea. Kwa hiyo sura hii ndogo imejibu maswali yote ya watu wajinga wa zama hizo na wa zama hizi pia. Qul huwallahu ahadun, sema ewe Mtume uwaambie watu, huyo Allah ni mmoja pekee, ndo yeye tu. Allahu samadu, Allah ndiye anayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni. Lam yalid walam yulad, hakuzaa, hana watoto, nasabu ya kushuka chini, kizungu wanaita descendants, hana. Walam yulad, wala yeye hakuzaliwa, kwa maana hana nasabu ya kupanda juu, kuwa ana wazee, baba, babu, baba mkuu, mama, bibi na mama mkuu na kupanda juu. Hana nasabu ya ascendance. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote katika ulimwengu huu, si mbinguni wala ardhini, kinachofanana naye mkamfananisha na hicho. Nadhani imefahamika.
Hiyo ndo maana ya sura hii au aya hizi. Qala lam yakun lahu shabihun wala adlun walaysa kamithlihi shay, hana anayeshabihiana naye wala hana anayelingana naye, kalingana na hichi au na huyu. Walaisa kamithlihi shay'un, na hakuna kitu mfano wake yeye. Yani mkikiona kitu fulani hichi ndo kimekaa kama Allah, Allah yuko hivi, hafanani na chochote. An Jabir ibn Abdillahi qala, imesimliwa na Jabir ibn Abdillahi kuwa amesema, qalu, walisema watu washirikina hawa, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, unsub lana rabbaka, tupe nasabu ya Mola wako, tunasibishie Mola wako, kaka akaaje, anatokana na nini, kafanana na nani? Hebu tunasibishie Mola wako, kama wanataka wasifu hivi wa Allah. Fanazalat qul huwallahu ahad, ikateremka hii sura na aya zake nne hizo mpaka mwisho wake. Suratul Ikhlasi makiyatun, Suratul Ikhlas imeteremshwa Maka. Dhikru sababi nuzuliha wa fadilatiha, utajo wa sababu ya kushuka kwake na ubora wa hii sura hii, fadhila zake. Wametaja baadhi ya watu fadhila au utukufu au ubora wa sura hii, wakasema, kasimlia sahaba Ubay ibn Ka'b, ni sahaba wa Mtume, anna almushrikina qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, washirikina walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammadu, ewe Muhammad, unsub lana rabbaka, tupe wasifu wa Mola wako, tunasibishie Mola wako yukoje. Faanzala Allahu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waambie huyo Allah ni mmoja, Allah ndo anayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni, anavisimamia na kuviendesha yeye, hajazaa wala hajazaliwa na hakuna chochote kinachofanana na yeye. Wakadha rawahu Tirmidhi wa Ibn Jariri an Ahmada, pia amepokea kama hivi Ibn Jariri, Tirmidhi na Ahmad Ibn Manii. Zada Ibn Jariri, Ibn Jariri amezidisha kidogo maneno zaidi ya hayo yaliyotajwa hapo. Wa Mahmudu Ibn Khidash, pia amepokea maneno haya Mahmud ibn Khidash an Abi Said Muhammad ibn Muyassar bihi. Zada Ibn Jariri, amezidisha Ibn Jariri, wa Tirmidhi na Tirmidhi, qala, amesema as-samadu, ili neno Allahu samad, neno samad alladhi lam yalid wa lam yulad, maana ya hili neno ni yule ambaye hazai wala hazaliwi, hajazaa na hajazaliwa. Liannahu, kwa sababu laisa shay'un yuladu, hakuna kinachozaliwa illa sayamutu, isipokuwa kitakufa. Vinavyozaliwa madam havikuwepo, vimetengenezwa vikawepo, basi vitakuwa vina mwisho. Laisa shay'un yuladu illa sayamutu, hakuna kinachozaliwa isipokuwa tabia ya kinachozaliwa ni kufa, mwisho wake kitakufa. Walaisa shay'un yamutu, na pia hakuna kinachokufa illa sayuwarathu, isipokuwa kitarithiwa, nafasi yake inaweza ikaja ikachukuliwa na mwengine. Wa inna Allaha jalla jalaluhu, na hakika ya Allah ambaye utukufu wake uko juu zaidi, la yamutu wala yuwarathu, hafi na ufalme wake haurithiwi. Hakuna atakayekuja kuchukua nafasi yake baada yake, maana hafi, yeye ni mwenye uhai wa milele. Walam yakun lahu kufuwan ahadun, Na hakuna anayefanana na Allah yoyote au chochote. Walam yakul lahu shabihun wala adlun walaisa kamithlihi shay. Maana yake hakuna kinachoshabihiana na Allah wala hakuna kinacholingana na Allah na hakuna chochote kinachofanana naye Allah. Jabir ibn Abdullah pia amesema anna a'rabiyan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, kuna mshamba mmoja mbedui wa majangwani huko, yani anaishi nje ya miji yenye ustaarabu ndo anaitwa badui. Kaja Arabi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema unsub lana rabbak, ewe Muhammad, hebu tupe mnasaba wa Mola wako, tusifie, tupe wasifu wake. Fa anzala Allahu azza wa jalla qul huwallahu ahad ila akhiriha. Allah ndo akateremsha hii sura qul huwallahu mpaka mwisho wake. Ni matukio ambayo kwa mujibu wa mazingira ya wakati huo, hali ya watu ndivyo walivyokuwa, wanaabudu waungu ambao wanawaona, wakajiridhisha, nimekwenda kwa Mungu wangu, nimeomba haja zangu, na wanaamini kwamba zinatekelezwa haja zao, waungu wao wanawajibu. Kwa hiyo kuja kuambiwa kuna Mungu mmoja hawajamuona, akili zao zilishughulika sana, wakawa wanauliza masuala ya aina hiyo. Hebu tupe wasifu wake, yukoje Mungu huyo? Maana waungu wao wengine kama hawa washirikina wanawajua na sura zao, ni masanamu. Wengine Wayahudi zama hizo walikuwa wanamwabudu mtu ambaye keshakufa, Uzair. Wanasema Uzairi ni mtoto wa Allah, mtoto wa Mungu. Na wengine watu wa Kristo wanamwabudu Isa ingawaje keshakufa, lakini anasema Almasihu ibnullah, Masihi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo walikuwepo watu waliishi naye huyu Masihi, na walikuwepo watu walioishi naye Uzairi, na watu wana tamaduni za kuacha athari ya wanachokijua kwa maandishi. Kwa hiyo wakawa wanaabudu vitu wanavyovifahamu. Kuja kuambiwa Mungu ni mmoja ambaye hawajamfahamu, ndo yakazuka masuala kama haya. Lakini jawabu yao wakaambiwa wamuone Mungu wao wa kweli kwa kupitia alivyovifanya huyu Mungu wao. Wauangalie ulimwengu juu mpaka chini, wasome, wastadi, watafiti wanavyovijua na wasivyovijua. Vyote hivyo ni makhlukati, vimeumbwa na lazima wamfahamu Khaliq aliyeviumba. Imefahamika ili somo. Wasio wakasema Mungu ni jua, kwa sababu maisha ya viumbe hai vyote vinategemea jua. Kwa sababu jua ndo lino provide maisha kwetu, basi tuliabudu jua, watakuwa wamekosea. Jua pia limeumbwa. Wamtafakari aliyeumba huu ulimwengu, vya mbinguni na vya ardhini, akaweka hii nidhamu ya uwiano na jinsi viumbe vinavyotegemeana. Hichi kinamtegemea huyu na hichi kinamtegemea huyu na hichi kinategemea hichi. Aliyesarifu mfumo huu, huyo ndo muumba. Hata kama hamumuoni, lakini kazi alizozifanya ndizo zitakazokupeni nyinyi kumtambua anayezifanya hizo kazi, ana uwezo mkubwa. Na kutokana na sahaba mwingine Abdullah ibn Mas'udi, qala, amesema Abdullah ibn Mas'ud, qalat Quraishun li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Makureishi fulani walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unsub lana rabbaka, tupe nasabu, tunasibishie Mola wako, yukoje yukoje. Fanazalat hadhihi sura, ikawa jawabu yao ni kuteremka hii sura Qul huwallahu ahad Allahu samad mpaka mwisho wake. Na fadhila ya hii sura kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Abi Huraira kwamba Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, likulli shay'in nisba, kila kitu kilichopo ulimwenguni kina nisba yake. Wa nisbatullahi, na nisba ya Allah kwa hao waliosema unsub lana rabbaka, hebu tupe nusba ya Allah. Nisbatullahi, nisba ya Allah, qul huwallahu ahad. Ndio hiyo qul huwallahu ahad, isomeni mtamjua. Imefahamika hiyo eh? Mtume anasema kwa mujibu wa akili za watu zilivyokuwa, kawakubalia Mtume kwamba likulli shay'in nisbatun, kila kitu unaweza ukakipa nisba yake, kila kitu kina nisba. Wa nisbatullahi, lakini nisba ya Allah, qul huwallahu ahadun, ni hii sura ndogo yenye aya nne fupi fupi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na imesimuliwa pia hadithi, ameisimulia mtu ambaye alikuwa anakaa na mama Aisha mke wa Mtume radhiallahu anha. Yeye kasimuliwa na mke wa Mtume Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama Aisha anamsimulia huyo mtu, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, alimtuma mtu kwenye kikosi cha kijeshi. Saria ni kikosi cha watu wachache, wanaweza kuwa watatu, watano, lakini kinakwenda kwenye operation za kijeshi, na mara nyingi kinakuwa ni kikosi cha ujasusi kwenda kutizama habari za maadui wa eneo fulani, alafu wamletee Mtume. Hawa watu wamejipanga, wanataka kufanya hichi na hichi na hichi, wanakuwa hawaendi kivita, lakini wanaenda kiujasusi, wanafanya operation za kijeshi. Kwa hiyo Mtume alimtuma mtu mmoja awe kiongozi wa hichi kikosi kazi cha kijeshi. Kwa hiyo anayezungumzwa hapa ni kiongozi wa hicho kikosi. Aliposema ba'atha rajulan, sio kamtuma mtu mmoja peke yake, lakini ba'atha rajulan ala sariya, Mtume alimtuma mtu kwa kumkabidhi kikosi, yeye ndo awe kiongozi wa hicho kikosi cha kazi cha kijeshi. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, hawa walikuwa ni Waislamu, ukifika wakati wa swala wanaswali. Kwa hiyo huyu kiongozi wao ndo anakuwa imamu wao, madam kateuliwa ndo anakuwa ana hadhi ya kila pahala, kiongozi wa msafara, kiongozi wa ibada zao, anawaongoza kwenye ibada. Kwa hiyo huyu bwana aliyeteuliwa, ikifika wakati wa swala anasoma kwenye swala yake, fayakhtimu biqul huwallahu ahad, anasoma alhamdu, anasoma na sura yote anayojaliwa, lakini kabla ya kurukuu analeta kul huwallahu baada ya kisomo chake alichosoma. Swala zote anasali hivyo, zile za kujihirisha, baada ya alhamdu na sura anahitimisha na kul huwallahu, alafu ndo anarukuu. Falamma rajau, waliporudi hawa watu, dhakaru dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallama, wakalisema hili lililotokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kiongozi wetu huyu uliyetutuma naye ametusalisha sala, hatujaona kwako wewe hichi kitu hujafanya. Kila akisoma alhamdu na sura anamalizia na kul huwallahu. Faqala, Mtume akasema. Mtume ndo ilikuwa yakija matatizo mashakili ya watu, yeye ndo anatakiwa asolve matatizo. Kwa hiyo alikuwa si mtu wa kukurupuka, anataka ajiridhishe, kama kuna lalamiko amsikilize mlalamikaji na mlalamikiwa. Kwa hiyo alipopelekewa haya malalamiko, Mtume akawaambia walalamikaji, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalik, muulizeni imamu wenu huyo kwa sababu gani akafanya hivyo. Anayo sababu hiyo, sababu nataka muulizeni kwa sababu gani akafanya hivyo. Kisha soma alhamdu, kisha soma na sura.
Sura itakuwa nyingine, anaiunganisha na kul huwallahu ndo arukuu. Kwa nini anafanya hivyo? Fasaluhu, wale maamuma wake wakaenda wakamuuliza, bwana, ile kesi ile ishu ile uliotufanyia bwana, tumekwenda kuiripoti. Mtume katuambia tukuulize, ulikuwa una maana gani kufanya vile? Faqala, yule bwana akasema kuwaambia maamuma wake, nimefanya vile liannaha sifatu rahmani, kwa sababu hii sura inaakisi sifa za Allah mwingi wa rehema. Sifa zake hasa Allah zipo kwenye hii sura. Wa ana uhibbu an aqra'u biha, na mimi huwa napenda sana niisome hii sura, napenda sana niisome, kwa sababu hawa watu walitoka kwenye ujinga na ushirikina wa kuabudu masanamu. Mungu wa kweli walikuwa hawamjui. Kwa hiyo walikuwa wanajisikia ladha baada ya kumfahamu Mungu wa kweli, na wanapata picha ya ujinga waliokuwa nao kwa kuabudu vitu vilivyochongwa na binadamu. Yaani unakwenda kupiga magoti mbele ya sanamu, uombe shida zako kwa unyenyekevu, machozi ya kutoke, upeleke na sadaka, wakati unajua kama unapeleka sadaka ya maziwa, sanamu halinywi maziwa. Kama unatoa pesa, sanamu halitumii. Lakini mtu pamoja na yote alikuwa na upumbavu huo. Sasa baada ya kumfahamu Mungu wa kweli, alijaa kwenye nyoyo zao, wakawa wanampenda. Kwa hiyo hii sura inayotengeneza wasifu wa Allah, yeye huyu bwana asema, mimi sipendi kuimisi hii sura, napenda niisome tu, napata ile picha ya Mola wangu wa kweli. Kwa hiyo jawabu yake ikawa ndo hiyo. Kwa nini tumeambiwa tukuulize, kwa nini unaisoma sana hii sura? Akasema liannaha sifatu rahmani, kwa sababu sura hii ni sifa ya Allah mwingi wa rehema. Wa ana uhibbu an aqra'uha, na mimi wa ana uhibbu an aqra'aha, na mimi ninapenda niisome hii sura. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipopelekewa mrejesho akasema sallallahu alayhi wasallam, akhbiruhu, mjulisheni huyo imamu wenu, huyo jamaa huyo, anna Allaha ta'ala yuhibbuhu, na Allah mtukufu naye anampenda. Kama yeye anavyompenda Mola wake, basi namjulisheni Mola wake anampenda na yeye pia. Yani huyo anapendwa sana na Allah. Ukipenda lazima na wewe utapendwa. Hakadha rawahu fi kitabi tauhidi, hivi ndivyo ambavyo ameisimulia msimuliaji kwenye kitabu kinachoitwa kitabu cha Tauhidi. Kuna kisa kingine kimetajwa kuhusu fadhila ya sura hii, Suratul Ikhlas. Kisa hichi ni tukio kama hilo tulilolitaja hapo juu, kwamba watu walitoka na wakawa wana kiongozi wao kwenye huo msafara, na ukifika wakati wa sala kiongozi wao anawasomea kul huwallahu, anaitanguliza mbele, halafu ndo wasome na sura nyingine. Yani anasoma alhamdu, halafu anasoma kul huwallahu. Huyu ni tofauti na yule wa kwanza, yule kul huwallahu huiweka mwisho. Sasa huyu yeye alikuwa anasoma alhamdu, baada alhamdu anasoma kul huwallahu, akisha ndo anasoma na sura nyingine anayotaka. Hii anasema kuna watu wa Kiansari hawa, kana rajulun min al-ansari, alikuwepo mtu mmoja katika watu wa Madina, ya ummahum fi masjidi Quba. Huyu mtu ndo alikuwa imamu wao kwenye masjidi Quba, uko nje kidogo ya mji wa Madina pale masjidi Quba. Fakana, imamu huyu alikuwa kulla maftataha suratan, kila akifungua sura, yaqra'uha, kullama ftataha suratan yaqra'u biha lahum, kila akifungua sura kuwasomea wale anaowasalisha maimamu wake, maamuma wake, fi salati, katika sala, mimma yaqra'u bihi, katika sura yote atakayotaka kuisoma, iftataha bi qul huwallahu ahad, Anaifungua kwa kuanza na qul huwallahu ahad. Pengine atataka kusoma suratu Taha huko au sura nyingine yoyote kubwa kubwa, lakini akimaliza alhamdu anasoma kwanza qul huwallahu, alafu baada ya qul huwallahu anakwenda kwenye majaka majaka mengine huko, akapiga makara makara yake huko, lakini qul huwallahu anaitanguliza mbele. Hata yafrugh minha, mpaka amalize. Yani anasoma qul huwallahu akesha anasoma sura nyingine mpaka aimalize. Thumma yaqra'u surat, anasoma qul huwallahu mpaka aimalize yote, alafu thumma yaqra'u suratan ukhra maaha, alafu ndo anasoma na sura nyingine pamoja na qul huwallahu. Wa kana yasnau dhalika fi kulli rak'atin, alikuwa anafanya hivi kwenye kila rakaa katika zile rakaa zenye kisomo. Rakaa mbili zile za mwanzo anafanya hivi, alhamdu, qul huwallahu, anasoma na sura nyingine. Fakallamahu ashabuhu, wale maamuma wake hawakumwacha, wakamhoji, wakasema naye, mbona unafanya hivi bwana? Hichi kitu wewe umepata wapi? Mbona hatujamuona mtume kufanya hivi? We umetoa wapi tabia hii? Faqalu, maamuma wakamwambia imamu wao huyu, innaka taftatihu bihadhihi surati thumma la tara annaha tujziuka hata taqra'u bil ukhra. Wewe ushatusomea suratul Fatiha, halafu ushasoma qul huwallahu ahad, ni sura tayari kamili hii. We hii qul huwallahu haikutoshi mpaka utuongeze na sura nyingine? Lazima kwani na hii qul huwallahu iunganishe na sura nyingine? Fa imma an taqra'u biha, tunavyoona sisi, aidha uisome hii tu qul huwallahu kwa sababu ni sura kamili na ina fadhila, wa imma an tadaha, au acha qul huwallahu usome sura nyingine. Mbona Qur'ani ni nyingi? Usituchanganyie huu mseto, mbona hatujapata kuuona? We umetoa wapi? Watu wamemhoji. Kwa hiyo aidha soma alhamdu na qul huwallahu, au achana na qul huwallahu kama unataka kusoma sura nyingine. Sio unasoma qul huwallahu halafu ukenda kwenye sura nyingine. Hii hatujapata kuona, sijui umetoa wapi. Faqala, huyu imamu akawajibu maamuma wake, ma ana bitarikiha, mimi siachi kuisoma. In ahbabtum, kama mtapenda, an aummakum bidhalika faaltu, kama mtapenda mimi ndo niwe imamu wenu, basi kila nkiswalisha muhakikishe nitaswalisha hivi. Mkipenda mimi ndo niwe imamu wenu, basi mimi kila nkiswalisha faaltu, nitafanya hivi ninavyofanya. Wa in karihtum, kama mtakuwa mnachukia hampendi hii, taraktukum, mimi ninakuacheni mswalishe wenyewe, tafuteni imamu mwingine mswalishe. Mie hivi ndo ninavyopenda na sitobadilika. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, na hawa maamuma walikuwa wanamuona huyu ndo mbora wao, ana Qur'ani zaidi kuliko wao, ana fiqhi zaidi kuliko wao. Na mtu imamu hupewa yule ambaye ana ilmu zaidi kuliko wengine, ndo Mtume alivyoelekeza. Kwa hiyo na huyu ndo katuzidi. Wakarihu an yaummahum ghairuhu, na hawa maamuma walikuwa hawapendi uimamu ule wampe mwingine. Huyu wamempenda ndo imamu wao, lakini hichi kitu tu ndo walikuwa wanahoji, wana mashaka nacho. Kwa hiyo sasa suluhisho la tatizo hili, madamu yupo kiongozi mkuu wampelekee. Falamma atahumu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam pale msikitini kwao Masjidi Quba, akhbaruhu, walimjulisha kinachojiri. Ya Rasulullah, imekuwa kheri umekuja hapa bwana, msikitini kwetu imamu wetu ana kadha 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 kadha. Kwa hiyo Mtume alipokuja, akhbaruhu alkhabara, wakampa habari ya imamu wao yule. Faqala, Mtume kutatua tatizo hili, maana panapo mashakili lazima Mtume aweke sawa. Maamuma wana doubt kwenye jambo na imamu wao, kwa hiyo hili lazima Mtume alitolee ufumbuzi. Ufumbuzi wake na hapa alifanya hivi. Faqala, Mtume alisema, ya fulanu, we fulani, yani ndo imamu wa hapo Masjidi Quba, Ma yamnauka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk. Imamu anaulizwa, kitu gani kinakuzuia usitekeleze kile wanachotaka hawa wenzio? Wenzio si wanakwambia unawafanyia jambo geni linawapa ukakasi katika nyoyo, kwani unafanya hivi? Kitu gani kinakuzuia? Ma yamnauka, ni kitu gani kinakuzuia antafala ma yaamuruka bihi ashabuka, kipi kinakuzuia kutekeleza wanachokuamrisha hawa wenzio? Wenzio si wanakuagiza acha hiyo, fanya hivi. Yani hikma ya Mtume anataka kusikiliza jawabu ya mlalamikiwa, atajibu nini? Kama ana hoja yenye mashiko amuunge mkono, na hawa watakuwa hawana see, itabidi wakubali, kwa sababu Mtume mwenyewe kishalikubali na wao hawawezi kumpinga. Kama litakuwa lina matatizo, Mtume alitolee tamko aache muhusika, na hawa watakuwa wamesharidhika. Kwa hiyo kwanza kamuuliza Mtume mlalamikiwa, kwa nini wenzako wanalalamikia jambo na wewe huachi? Kwa nini huwasikilizi? Wama hamalaka ala luzumi hadhihi sura, na kitu gani kinachokufosi wewe udumishe kusoma hii sura fi kulli rakaatin, kwenye kila rakaa alhamdu ya, baada ya alhamdu kila rakaa ufanye kul huwallahu iwemo. Kitu gani kinachokusukuma ufanye hivi? Qala, yule bwana akatoa utetezi wake kwa kusema inni uhibbuha, kinachonisukuma mimi nisiache kuisoma hii sura, mimi ninaipenda tu ya Rasulullah. Qala, Mtume alipojibiwa jawabu hiyo akasema hubuka iyaha, penzi lako kuipenda sura hii, adkhalaka aljannata, linakuingiza peponi. Yani utaingia peponi kwa kuipenda hii sura. Jawabu itakuwa imetatua tatizo. Hata hawa waliokuwa wanahoji kwa nini, kwa nini, kwa nini, lazima na wao wanataka waende peponi, waipende hiyo sura. Hii sura muhimu, ina fadhila kubwa. Jawabu ya imamu kasema mimi naipenda tu hii sura, siwezi kuikosa. Na Mtume akaambia hubuka iyaha, penzi lako kuipenda hii sura, adkhalaka aljannata, litakuingiza katika janna ya Allah. Hakadha rawahu al-Bukhari ta'liqan. Bukhari ameisimulia hadithi hii, lakini ni ta'liq kwa vigezo au taaluma ya hadithi, ni muallaq. Kuna tukio jingine limesimliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema inni uhibbu hadhihi sura, Mtume mimi hii sura naipenda kweli kweli, yani qul huwallahu, qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hubuka iyaha adkhalaka aljannata, penzi lako kuipenda hii sura, penzi hilo litakuingizisha peponi. Ni hadithi zinazosimulia kwamba hii sura ni tukufu, ina thamani kubwa, imeitwa ni nusu ya Qur'ani au robo ya Qur'ani au thuluthi ya Qur'ani. Na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad, kuna mtu mmoja alimsikia mwenziwe anasoma qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, yuraddiduha, yeye anaikariri, akifika mwisho anaanza tena kama anasoma ruqya vile, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam, anaikariri anaikariri anaikariri. Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi, hii ina maana akamsikia usiku, sema huyu mbona anaikariri hii sura, kuna nini? Kulipokucha, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule aliyemsikia mwenzake akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakara dhalika lahu, akamwambia Mtume, jana nimemsikia fulani anasoma usiku Qur'ani, lakini anasoma sura moja tu, anaikariri hiyo hiyo.
Asoma akaanza tena, akaimaliza, anaanza tena. Wakaanna rajula yatakallaha, ni kama kwamba huyo alokwenda kushtaki yeye kaona ni sura ndogo, huyu bwana hasomi Qur'ani, mbona Qur'ani sura ziko nyingi, yeye anasoma hii tu. Ndo kaenda kumshtaki huyu, kaenda kuchonga. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa malalamiko hayo akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, yani anamuapa Allah, innaha latadilu thuluthul Qur'ani, hii sura pamoja na udogo wake ina thamani ya thuluthi nzima ya Qur'ani. Thuluthi ni kitu kimoja ukikigawa mara tatu, sehemu moja ya tatu ndo inakuwa thuluthi. Kwa hiyo Qur'ani ina juzuu 30, thuluthi ya Qur'ani ni juzuu 10. Kwa hiyo ukiisoma Qul huwallahu ni kama umesoma juzuu 10. Thamani unayoipata kwa kusoma juzuu 10 unaipata kwa kusoma Qul huwallahu ahad. Kwa hiyo yule bwana kama alikwenda kuchonga, basi yeye mwenyewe akaona kumbe na mimi bora niisome. Kaambia hii bwana ina thamani kweli kweli, wewe tu hujui thamani yake, wenzio wanaijua. Kwa hiyo sio kosa hilo alilofanya. Na hadithi kama hizi kuonyesha fadhila za Suratul Ikhlasi ni nyingi sana na zimekuja kwa sigha mbalimbali. Muda hautoshi kuzisoma zote, lakini kutuonyesha tu kwamba hii sura imekuja kumtakasa Allah na shubha za kishirikina pamoja na watu wa kitabu waliokuwa wanamdhania Allah sifa ambazo hastahiki kuwa nazo. Jawabu ikaja kwa ufupi kwenye hizo aya, kul huwallahu ahadun, sema huyo Allah ni mmoja peke yake, ndo yeye peke yake, ndo yeye tu. Allahu samad, Allah ndo anayetegemewa na viumbe wake wote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na kwa Allah hakuna kinachofanana naye chochote, si mbinguni wala ardhini. Yeye yuko kivyake, hamwezi kumjua kwa sasa, lakini ndo mwenye ulimwengu huu. Kila kilichopo hapa ulimwenguni yeye ndiyo mvumbuzi wake, na kila mnachokiona kinakwenda, kimesimama, kinaendelea, yeye ndo msimamizi wake. Vyote vinamtegemea Allah, kama ilivyo katika aya mbalimbali za Qur'ani. Miongoni mwazo kwenye Suratu Ar-Rahman amesema Allah, yasaluhu man fi samawati wal ardi, vinamuomba, vinamtegemea, vinamhitaji Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni, malaika hao, na viumbe vyote vilivyopo ardhini, wakiwemo majini, wanadamu, wanyama, wadudu, samaki, vyote vinamtegemea Allah. Kula yaumin huwa fi sha'nin. Kwa hiyo Allah halali, hachoki, hasinzii, yuko bize kila siku. Kula yaumin, kila siku, huwa yeye Allah fi sha'nin, yuko bizi kufanya hili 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 hili, akakidhi mambo yenu, hata kama wenyewe hamjui, lakini yeye yuko bizi anakidhi mambo yenu. We unatembea, unapumua, haijakatika pumzi, hakujafanyika failure, basi umshukuru Allah, yeye ndo anakuhudumia. Hivyo ukijiona unaenda, unapanda gari lako ukakimbia mbio, hata gari lako analiendesha yeye Allah, kwa sababu engine kaitengeneza mtu mwenyewe, kaseti seti vitu vyake. Hapa panahitajika yachomwe mafuta, mafuta hapa, pressure itakayopatikana itasukuma piston, piston itazungusha crankshaft, crankshaft hii itazungusha camshaft, nini, engine itaenda, magurudumu yatazunguka, huyu mtu anaenda safari zake. Kwa hiyo wewe unatembea njiani, unategemea combustion inayofanyika kwenye engine yako. Allah ndiye aliye provide oxygen, na combustion ili ifanyike lazima oxygen iwepo. Mnaichoma kila siku na nyinyi wenyewe mnavuta impate uhai, haishi. Tangu dunia imeanza haishi oxygen. Sasa si mnahudumiwa hivyo, lakini yeye hamjui. Kwa hiyo Allah yupo, ndiye anayetegemewa na kila kitu, viumbe vyake vyote vinamtegemea. Angelikuwa wa kuchoka au wa kulala, saa ambazo kalala mambo mengine yangesita huko, hayaendi. Kwa leo tuishie hapo. Qul huwallahu ahad, sema huyo Allah ni mmoja peke yake. Allahu samad, Allah ndiye anayetegemewa na viumbe vyake. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, yupo yupo tu. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala Allah hafanani na chochote. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.